Salama kama kawa.
Nashukuru.
E bana, tarehe 25 ndio hii hapa Jumapili tunaenda kukamilisha mkondo wa pili wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Mzee wangu, unaenda uwanjani ukiwa unadaiwa magoli mawili. Hilo limekaje?
Nashukuru tunadaiwa magoli mawili, lakini mpaka sasa ilivyofikia hatua ya sasa hivi kwa kuongoza magoli mawili ni vitu vya kawaida. Katika idadi za mechi watu wanazocheza zote, magoli mawili ni kitu cha kawaida. Berkane ingekuwa na uwezo sio angetufunga mpaka 5 mpaka 6, lakini uwezo wa kawaida. Na hata hatua ya magoli uliyoona yaliyopatikana siku ile sio kwa labda kwa uwezo wao. Sisi tulitoa back pass zikarudi nyuma, wao wakafunga magoli, wakapata kona wakafunga goli. Na goli la pili pia Kamara alifanya makosa kurudisha, alivyopiga katikati akaiblock, akashindwa kublock, akatufunga. Hakuna goli waliotumia wao kwa uwezo wao wote. Kwa bado kwa masuala ya kisoka wale bado tuko 50 kwa 50 sisi. Na hata hatujapoteza ile mechi mpaka sasa hivi. Ila kwa kuwa mashabiki wa Yanga wanazungumza kwa kuibeza Simba kutokana wao washatoka mapema, tumeshawashinda, wameshindwa kupata goli moja mechi hapa Taifa. Sawa? Sisi tushafungwa, sio mara ya kwanza kufungwa mbili, na tukaja hapa tukasawazisha, tukaclear. Nadhani hilo lipo. Hiyo siku ya tarehe 25 wale wanakufa magoli mengi tukuanzia 4. Sio kama watapata goli, watapata goli hili moja, na kama utarudi siku nyingine hapa wanakufa goli 4.
Kabisa.
Kiuhakika kabisa. Hatupepesi macho tufanye nini? Na swala hilo hata wapinzani ushaona juzi walikataa kucheza. Hawataki kucheza na sisi, washajua kile kitatokea nini. Ya wachezi. Sawa, na ndo kauli mbiu yao kila siku.
Tarehe 15 mwezi
Linabaki kombe na kombe letu sisi linabaki hapo. Wafanye wanachofanya. Watengeneza hujuma, wamefanikiwa hujuma kupeleka Zanzibar, lakini Zanzibar bado ni kwetu.
walifanya hujuma.
Wamefanya hujuma wao Berkane. Sawa, kwa sababu wao walipata taarifa mapema kabla ya Simba.
Berkane.
Kuonekana uwanja tunahamia Zanzibar wakati Taifa sisi tupo.
Kumbe hujuma walifanya Berkane.
Maana yake ni hujuma kwa sababu wao wana kiongozi yuko kule juu, mkaguzi wa viwanja wa Berkane. Wametengeneza mazingira yao kuhamisha mechi Taifa kuonekana si watatu. Taifa sisi tuna uwezo wa kufunga nyingi, na kweli pale tungewafunga nyingi zaidi ya 5 kwa uwanja wa Taifa.
Kwani Berkane wana uwezo wa kuweza kuingilia maamuzi ya CAF kwamba kuhamisha uwanja
Pointi wana afisa wao mkubwa katika anayokagua viwanja ambao wametengeneza fitna kuhamisha uwanja, kwa sababu sisi ndio wenyeji, sisi tunavyohitaji pa kucheza wapi. Sawa? Na kama ungetuletea taarifa kusema kubadilisha uwanja ungetuambia sisi. Bwana tunahitaji kubadilisha uwanja, akichagueni uwanja tofauti na uwanja wa Taifa, si mbovu. Sisi tungechagua uwanja mwingine, sio lazima kuchezea Zanzibar. Kwa hivyo viwanja viko vingi, kwa lazima kwenda Zanzibar.
kwa aina ya kama ulivyosema kwamba walifanya figisu sio mpaka mkapelekwa New Amaan Complex. Unahisi kwao inaweza ikawa ni advantage kubwa sana na kwa sababu wametarajia na imekuwa kweli. Inaweza ikawa ni advantage.
Nashukuru advantage hawezi kuipata kwa sababu mtu wakufa wakufa tu, hata ukaenda Muhimbili uende wapi uende nje unikufa tu. Kwa hata kama wamehamisha mpeleka kule wanapunguza idadi ya magoli, kwa sababu tulipanga tuwafunge 6, kule watapata 4.